Kituo chetu cha mafunzo kanda ya Ziwa tumepata mafanikio makubwa, na baadhi ya mafanikio ni kwamba tumekaa katika upangaji kwa muda wa miaka 11. Tangu mwaka jana tulianza ujenzi katika kituo chetu hapa Kisesa. Kama mnavyoona, haya ni mafanikio makubwa ambayo tunaendelea nayo na tuko mbioni sasa kuhamia kabisa katika kituo chetu cha mafunzo kanda ya Ziwa. Lakini pia kituo chetu kimekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi. Wakati kinaanza tulianza na wanafunzi 300 mwaka 2011, lakini hadi leo tuna wanafunzi 4000. Kwa hiyo utaona kwamba udahili unaongezeka sana.
Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kuunga mkono juhudi za ujenzi wa chuo hiki. Wizara itaendelea kutoa fedha za maendeleo na kuweka msukumo mkubwa ili chuo kiendelee kujenga majengo ya kisasa. Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kuona kwamba chuo kinatekeleza kwa vitendo moja ya majukumu yake ya msingi ya kutoa huduma ya ushauri elekezi kwa jamii, halmashauri na taasisi mbalimbali. Tangu kuasisiwa kwa taifa hili, swala la ushirikiano na wadau wa maendeleo lilipewa kipaumbele kikubwa sana. Hivyo ninawapongeza kwa kuwekeza katika ushirikiano na wadau wa maendeleo katika mapambano dhidi ya maadui yetu watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Aidha, ninaipongeza timu ya wataalamu kutoka Chuo cha Mipango kwa ubunifu wa kuandika maandiko yaliyozaa miradi hii. Nielekeze management ya chuo kuongeza bidii na hamasa miongoni mwa wahadhiri katika kufanya tafiti zenye tija kwa ajili ya uchumi wetu. Ndugu mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo, katika hotuba yake mkuu wa chuo ameeleza jinsi wahitimu hawa walivyoandaliwa kuwa mahiri katika utekelezaji wa majukumu yao kwa kuwapatia mafunzo kwa vitendo. Kazi walizofanya za kuandaa mpango wa maendeleo ya ngazi mbalimbali ni ushahidi tosha kuwa wameiva barabara na wako tayari kutumika. Ninapenda kutumia fursa hii kuwapongeza na kuwataka watumie ujuzi, elimu na maarifa haya walioyapata hapa chuoni kwa manufaa ya umma na kuanzisha vikundi vya uzalishaji mali, kwani fursa ya mikopo nafuu katika kila halmashauri ipo.
Wanawake wanaweza bila kuwezeshwa. Leo umeona hapa. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu kuhakikisha kwamba ukimwezesha mwanamke mmoja, umeiwezesha jamii, umeiwezesha familia, umeiwezesha Tanzania. Hii ndio Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunaoweza kuiona leo. Sisi mkoa wa Mwanza tuna vijiji zaidi ya 548 katika mkoa mzima. Lakini leo tukizungumza mitaa wanaweza kwenda kufanya kazi huko. Tuna zaidi ya mitaa 346. Lakini tuna kata 191 katika mkoa wa Mwanza tu. Tuna halmashauri 8, tuna wilaya 7. Lakini sisi tuna wakazi hapa zaidi ya milioni 3.3. Manake ukitoka Dar es Salaam, mkoa unaoanza kwa idadi ya watu wengi ni Mwanza. Wazee wetu vijijini, wazee wetu maeneo mengine na kwenye mitaa, hata ardhi tulionayo inaweza ikapangiliwa vizuri katika matumizi bora. Ufanye nini katika eneo gani? Unaweza kupanga eneo la kufuga, unaweza kupanga eneo la matumizi ya biashara, unaweza kupanga maeneo ya matumizi mengine kwenye vitega uchumi vingine. Kwa hiyo hawa vijana leo waliopata nafasi ya kumaliza waone kama ni tunu ya kuweza kwenda kufanya shughuli kuleta maendeleo. Tanzania iko kwenye uchumi wa kati. Nini tunazungumza maana ya uchumi wa kati? Tusingetamani kuona mtu ana rasilimali alafu anashindwa namna ya kuzitumia. Ndiyo maana ya kuwa na chuo cha mipango kinachoenda kupanga maendeleo ya wananchi, ya mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla.
Tunaomba serikali tuamini, tutakwenda kufanya vizuri katika kupanga miji na kuleta maendeleo kwenye vijiji pia. Sisi tulipewa katika masomo yetu, tulifundishwa namna ya kujiajiri pia. Katika hilo hatuna shaka, tunaweza tukajiajiri wenyewe kupitia maandiko ya miradi, kufanya miradi yetu wenyewe kupitia vijiji ambavyo vitakuwepo, kwa sababu kazi ni kwa ajili ya maendeleo ya vijiji.